Kwenye ofisi za SportPesa.
Asante sana.
Okay, how do you feel for the first time to be here kwenye ofisi za SportPesa?
Ni vizuri sana, tumepata nafasi kubwa sana kuja kuwatembelea wadhamini wetu wakuu, na nafikiri ni changamoto sana kwetu. Tumepata elimu nyingi sana huku ndani, wametuambia mambo mengi ambayo sisi tulikuwa hatuyajui na mambo ambayo tunahitaji kuyafanyia kazi kama sisi wachezaji ili tuweze kufaidika na SportPesa, na kwa kweli ni chance kubwa sana na we are so happy and privileged to be here.
Okay, speaking of education ambayo umeweza kuipata, kitu kikubwa ambacho kimezungumzwa na kimerudiwa na watu wengi ni pamoja na personal branding kwa wachezaji.
Yeah.
Wewe kama mchezaji mkubwa ambaye mara nyingi umekuwa na engagement kwenye social media, how do you take serious that kwenye hiyo issue?
Kiukweli nilikuwa ninajitahidi sana kujibrand, but kwa leo nimepata elimu zaidi na nafikiri ni kitu ambacho nitakifanyia kazi kubwa zaidi kama mchezaji mimi ili niweze kupata something kutokea kwenye talent yangu na kuhakikisha na club pia na SportPesa kama wadhamini, na tunaenda sawa sawa kwenye level sawa.